Ingekuwa imeisha. Nataka kuuliza Wakenya, kanisa ya Catholic iko na hospitali, iko na shule zake zile inasimamia, inapigana na gavana, gavana anapigana na wao.
Kweli.
Methodist ndio imesikilia Meru, kanisa zao, hospitali zao, anaingilia, inapigana na yeye. Njuri Ncheke ni wazee wale wa chini wanapigana na gavana, MP anapigana na gavana, walemavu wanapigana na gavana, women wanapigana na gavana. Nani ako na makosa kati ya hao watu wote?
Lakini gavana alipewa kura, alivotiwa in, so kuna watu wanamsupport also.
Na hapo
Hata mimi nilimvutia, mimi kwanza nilimpigia kura.
Okay.
Na Mike, na hapo pa unapata the Catholic Church wako na hospitali na wako na shule.
Eh. Yeah.
Same thing with the Methodist Church, wako na makanisa na je, kama mama ana feel ni high time hizi mashule zirudishwe kwanza kwa community, kwa sababu the moment hizo shule si za community, ni shule za ni ka private.
Yeah, na APCA.
Unanige, kabla upeleke mtoto wako hapo, either unaendanga hiyo kanisa ndio uweze kupeleka mtoto wako kwa hiyo shule, ama ulipe kiwango fulani ya pesa ndio mtoto wako aweze kusomea huko. And maybe hizo ndio shule ziko na the best ikicome to education. Don't you think ni high time hizo vitu zinafaa zirudishwe kwa mikono ya serikali?
Yani ile mambo mama anafanya hata Yesu hawezi fanya hiyo.
Mm?
Hata akipewa hiyo ya Catholic njuu ndio iko na wale walemavu wasi yenye anafunga. Atabeba wale walemavu akachungwa na nani?
Mhm.
Wale walemavu wanachungwa na sisters.
Mhm.
Na tuko na zile za private. Siko na walemavu wameshindwa hata kwenda private.
Yes.
Mhm.
Sasa utafunga ile inasaidia walemavu uwarudishe private yenye hata hujaajiri nursery teacher hata mmoja hayuko pale.
Mhm.
Kuna institutions zingine hata Ruto mwenyewe ni president hawezi cheza nazo.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mama kitu ana ni idea, ana uwezo wa kuongoza.
Mhm.
Watu walimchagua juu ya machachari. Saa kama we ni mtu unajua kusoma maneno pale, wewe senate unaweza kuwa unalia hivi, dakika moja wakili yako akikuuliza swali unajibu straight jokes.
Mhm. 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 Eh, eh, eh,
Mm.
Na senate nawachukia kwanza.
Mhm.
Khalwale sitaki kumsikia kabisa, anatusi MCA badala awe yeye ndiye anafanya kazi na MCA.
Mhm.
So Mr. Makarina Mike, kusema kweli mheshimiwa, ukiangalia sasa vile senator amesema hakuna shida na governor. So what is the future? Itabidi sasa umefanya kazi na governor.
Watafanya kazi na nani sasa? Kama leo ni holiday kwa gavana ya kuserekea kushinda wale
Mm.
Kesi.
wengine, kushinda kesi, badala hao ameenda amekaa na wale viongozi wamereconcile vile alisema
Unajua
Sasa aliomba msamaha, akasema nataka watu wa...
asamehewe, alisema ameomba msamaha. Leo ni holiday kwake, watu wamelipiwa mambazi washerekee ile wameshinda wale wengine.
Mm.
mm.
Kweli kuna nini iko hapo?
Mm.
Senate ni mbunge ya kisiasa, si koti, ni ya kuangalia siasa, ndio wote ni wanasiasa.
Mhm.
Sasa kama walikataa shinda za Wameru wakaweka siasa mbele, sasa ni nini itakuwa? Meru serikali, president anaangusha Meru, na ndio nawaomba mara moja wa Meru wale wananisikiza, twende kwa Raila, tukae na Raila sasa.
Kibo. Yes. Hello?
Mlipigia Ruto kura 400,000, amekuja ndio huyo hawasikizi, anawaambia mlipiga kura.
Mm.
Kwani ukipiga kura iwe ikusaidii, utakaa hapo tu, na kuna sheria na katiba
Mi
Yes.
na mwelekeo yenye inasaidia.
Mm.
Wakishindwa na waletea maandamano, mtastuka sana.
mi nakumbuka Mike Riggy G, deputy wetu akiwa hizo area kidogo hadi akasema ameoga mkono mambo ya mama na watu wakashangilia sana huko, and we were like, mama ndiye ana shida ama ni siasa ya huko ya kina Njuri Ncheke?
Mm.
Kuna mahali tulisoma jana hadi kulikuwa na rituals, watu wanaenda wanajipata ma MCA wameenda mahali fulani wakidhani mkutano wameenda, wanapata kuna vitu hadi mbuzi zimechinjwa, wakule kitu fulani kwa sababu ya nini? Kupigana na mama. Wewe usijaribu kusupport mama, eh? Uone ni kama hizi ndio vitu zinafanya hadi serikali Senate inaona hamna kitu yote mzito ya kushikilia.
Unajua, unajua hata before, unajua hata wewe kuna vitu huwezi ambia mama yako, na hata mama naye kuna vitu hawezi ambia baba yake.
Mhm.
Mm. Mm.
Kawira alisema atafuta hao wazee na nyuma, picha yake ndio pale Senate ndio nilikuwa nasema mimi kama chairman wa my illiterate,
Mm.
Mhm.
kwa sababu mimi ndio nasimamia Kawira ni illiterate.
Mhm.
Nilikuwa na mimi niito pale Senate, na yeye nitoe ni nini aliongea ndio wazee wafike kiwango hiyo,
Mhm.
Mm.
Okay.
wazee ndio wafike kiwango ya kuondokea mchichana wao. Kuna vitu mama hafai ongea ya wazee kuwafuta nyuma nini hiyo, hata mimi siwezi ongea hapa.
Mm.
Lakini Senate tungepewa nafasi. Huyu huyu Mpuru Aburi, ile mambo aliambiwa na huyu mama, hata watu hawezi amini. Ndio Mpuru akasema yeye, juu mama slogan yake ni kaende kaende. Na yeye slogan yake kiberi kiberi. Kila mahali atazunguka Meru hivi. Lakini mama alikuja juu yeye ako na TV yake, ako na redio yake. Na wewe huwezi ita mama hapa akuje. Siku moja jaribu uite mama hapa umuulize maswali. Hawezi taka. Mama anataka TV yake, aulizwe maswali na bwana yake na ajibu bwana yake. Na kanisa ni yake, na hata akuja harambee yako, hata akuja shule yako, yeye ni yeye na okolea.
Walikuwa wanasema previously ile impeachment attempt, the reason ilifail ilikuwa kwa sababu serikali ndio ilimsaidia.
Na hata hii ni serikali imemsaidia.
Na hii pia bado unafikiria ni serikali?
Hii ni president amemsaidia. Kila mtu anajua.
That's why unasema watu waende kwa Raila.
Watu waende kwa Raila, sijui Meru wanangoja nini?
Wewe unaona
Kutoka kwa mwananchi wa chini ya nini? Tuhamie kwa Raila. Mimi naishi na Raila. Najua roho ya Raila. Raila si muongo. Tukae na yeye. Kwani wale wanaishi opposition ndio wako na maendeleo kuliko Meru?
Makarina, nini nakufanya una feel ni kama the government of the day ilisaidia Mwangaza?
Huyu ni mtu wa kuambiwa leta anapeana. Ajui. Na wanataka kufinyilia Mmeru, haswa cousins wangu wasikasirike. Kwa sababu wale walitupiga ni wale watu sisi tumesimama na wao tukiitwa Mount Kenya. Wakati sisi tunaumia tunawaambia huyu mama anatuumiza hii na hii na hii. Wao wanasema wacha tufinyiliwe. Ukiangalia Mkikuyu, sisi ni kama Wakikuyu. Lakini wao ndio walitupiga. Unaangalia kama Waiguru alikuwa hapo usiku, alikuwa anafanya nini? Unaangalia Moses Kuria alikuwa hapo usiku, alikuwa anafanya nini? Yule wa Nyeri governor alikuwa anafanya nini? Wote wanapigania Kawira arudi. Na ile wanapigania pesa yetu ndio inatumika, si yao. Na hawamkosoi mama, kuna kukosoa mtu. Hata sisi Kawira ni sister wetu.
Of course.
Unaweza mkosoa akuje kama hapa aseme hiyo Makarina amesema ni uongo, kesho nitakuwa na Makarina na fulani. Lakini si anichukue. Hebu nikuulize my brother, leo hii uite MCA, uite kama DMK, uite Mawira, uwaambie sasa tumesikizana, wale watoto wakuje na roho nzuri, aende atafute hata 100,000 ya kuletee. Wewe kamera yako ndio inamchukua, mcheze, muombe, mtoto aende nyumbani. Akingojea ile mambo umeambia watu wake itafanyika. Asubuhi ukipigia mama hashiki simu na alikuchukua ukidance.
Mr. Makarina.
Yaani masinema na Wakenya hawaangalii.
Mheshimiwa, kabla tuchukue a short break. Unajua DMK alikuja hapa hivi by the way, na tulikuwa na conversation naye before hii conversation ya impeachment sasa iende Senate. Actually before hata county assembly vote. Na nikamuuliza swali moja simple sana. When you look at MCAs vile wanachapa siasa yao, ni kama haukubaliani na agenda yao, they will bully you. Kama hautaki nini, na tumeona iko hata juzi tuliona ile conversation ya impeachment ya Nyamira governor. We've seen many and people saying siasa ya Governor Mwangaza ndo inaharibu hesabu hapa. She might be doing development kwa ground, but hajui kufanya siasa. Maybe because She's not a politician basically.
Si mwanasiasa.
Do you think that's true? MCAs, nimekuuliza swali mbili.
Na kazi
Are MCAs bullies? Na hiyo siasa ya governor labda ndo ilimkosea.
Nakuuliza, saa hii wewe tumekuselect kama governor na tumeselect MCA. Kweli ukiwa governor mtu anataka amani, unaweza kuja kwangu 6:30 uende usaidie mtu mmoja na ng'ombe na ni mlemavu na agenda na hizi ng'ombe zinapeanwa au MCA ni vile hawana sauti, wao ndio wamepitiza, lakini hawajapeana mwelekeo ya vile ng'ombe zitapeanwa. Gavana yeye amewaacha. Haujaelewa, nataka Wakenya waelewe.
Okay.
Amesha kuchukua picha, mko na yeye, mnafurahia, kutoka hapo hata wewe chukua simu yako tena. Utakuwa umemsikia ako kwa ground. Anapeana vitu, wewe uko na nini ya kupeana? Huyu mtoto naye watu Kawira anamwambia, na huyo mwingine naye niliwapea 10 million. Amewaletea nini? Kweli huyu hakuna 10 million amepewa kazi. Imepeanwa, lakini yule anapeana ni governor. Huyu si executive, huyu ni kupitiza. So wale watoto wamefinyiliwa. Na ndio nilikuwa naona Wameru vile wameshikana, wamesema watakaa na watoto wao. Na nataka kuambia president kitu moja.
Okay.
MCA ako na watu wao. MP ako na watu wao. Women rep ako na watu wao. Senator ako na watu wao. Kawira hawezi tushinda sisi sote.
Wow.
Na akae na hesabu. Saa hii aende Meru aone moto ile iko Meru.
Let's take a short break. Napenda
Kama hajui hiyo mahesabu, Mungu ako na yeye. Lakini naomba waendelee kupigana hivyo ndio Wameru wote kwa Raila mara moja.
All right.
Ndio walemavu wasaidike kwa baba analilia mtoto mlemavu.
Haya.
Guys, that is Mike Makarina, businessman, politician, philanthropist, actor.
Makarina.
Ali apologize.
Na akalia.
Na alisema anataka fresh start, anataka watu wafanye kazi for the sake of Meru. Watu wa Meru wakue washinde, tuache siasa mingi. Unadhani that is a step in the right direction?
Unajua mtu anaangaliangwa kulingana. Mi ndio naomba Wakenya wengi watutembelee Meru. Ni vile mtu huwezi ongea maisha ya mtu, sababu Wakenya walimchagua. Shinda zile Kawira ameweka mpaka kwake, watu watalia sana.
Yaani vitu ni noma hivyo, eh?
Vitu ni noma.
What?
Mimi saa hii nikioa msichana, saa hii si niko na bibi, niamue kuchukua msichana mwingine juu imekubaliwa.
Yes.
Hata Kawira akitaka kuwa na nani, hakuna mtu anamuuliza. Lakini saa hii mimi nichukue msichana, watoto wa huyu msichana siwezi kubali wakae kwa kanisa, wapewe makao kwa kanisa.
What?
Hata kuwe nini.
Mbona sasa?
Roho. Huyu roho yake si mchezo. Wakenya wanacheza.
Mike.
Watu walichagua Kawira kwa sababu alisapotiwa na watu wa Azimio. Akina Munya, akina Mpuru Aburi, Kiraitu naye na Mithika wakaenda kucheza kandi zao, watu wa UDA wakaomba kura tofauti. Sasa watu walikuwa wamekasirika, wakasema hao wanatusumbua. Wale wa Munya na Mpuru Aburi huyo huyo unaona wanapigana, wakapigia Kawira kura. Sasa ile advantage yeye alipata, badala aitumie na aache kutumia jina ya Mungu kuumiza wale wengine, ndio hiyo sasa anatumia. Kuna shida Meru, na naambia Wakenya vile unasikia Kawira akisema hiyo ni jokes.
Sasa vile
Hayuko kwa hiyo, iko kwa mdomo yake.
Sasa vile
Tunakuuliza 59 MCA. Kwani hakuna yule mtu anasikianga kilio ya mama akae na yeye chini? Nimejaribu kukaa na yeye chini, mambo ya walemavu, akaniambia beggars wako hata Nairobi. Nikamwambia kuna mahali wana huyu ana kitu, nikikuwekea vitu zile ama nikupee message, mimi ananitanga mlemavu wa akili.
Mike, wait.
This is a fact. Mike,
Mama si mchezo. Hey, hey.
Mike, hizi ni serious allegations.
Na uko nazo, uko
Niko nazo zote, hata mlemavu wa akili kwa hapa, mpaka nimewahi mpeleka mimi nilimwandikia hata barua ya wakili.
Hizi ni serious allegations. Okay, Mike, now that wamesema impeachment hiyo process haita go through, what can the governor do?
Imeisha.
Ndio sasa a straighten, a align mambo ya Meru, kwa sababu Meru people deserve good leadership.
Ni ajue hata kama women wako na power, ajue kuna sauti ya kupea wanaume. Vile wanaume wanapimiwa sauti ya kupea kina mama, na ye asianze nawe yeye ndio wakulia. Kama ni wazee wa Njuri Ncheke, unaongea na wao kama wazee. Kama ni bishop father wa kanisa ile ingine, wacha ukuenda kuwaambia hata mkivaa hii tunguo ya white ya nini, hakuna kitu mtafanya Meru, na wako na washirika wao. Yaani wacha awe matamshi yake ni ya gavana, asiongee kama activist kama mimi.
Na inaweza kuwa Mike.
Hata mimi kuna mahali napimia mdomo yangu.
Okay.
Sasa mama yeye anawatusi na yeye ndio wa kwanza kwenda kulia. Sasa nao ile makosa wa Meru wanafanyanga, mama anawatusi, wanaenda wanaweka mama na maprofessional. We mambo ile mimi naweza ongea kama na illiterate. We huwezi ongea. Kuna mambo hata mama aliongea pale MCA wangeweza kuongea. Wale watoto wamesoma, wako na ma PhD, wanaheshimu hata dignity ya mama. Kuna vitu angeenda aseme mama alisema atatufuta wapi kama MCA. Aliwaita Mbirwa. Mbirwa ukijua ni nini?
Yeah, all right. Kevo?
Mimi nikushangaa Mike, kulingana na Senate pia vile walipitisha hii mambo yao, wanalia huko na kitu tangible. As in like kitu wanaweza shikilia, mama hajafanya corruption, seti ni pesa ameiba. Ai, sasa tunafuatilia ile pesa, kuna 300 million ya county imepotea.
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 Imepotea ile kitu iko. Hata wewe pahali huko unajua pesa imekuliwa. Hawa watoto walijaribu kuleta evidence ile wanaweza fikia. Wameita mama assembly ya Meru. Ndio inafaa iite CEC, iite CEC wake, wamekataa kwenda. CEC wanaajiri watu bila authority yoyote, hata board haijui ama nini.
Sasa alisema hakuna watu wao wameandikwa kazi huko.
Sasa mimi tumesoma na sister ya governor, mimi namjua, Wameru wanamjua wote. Nani anafaa asaidie MCA ile mashtaka yake ako naye iweze kufanya kazi? MCA hana pesa, governor ako na pesa. Na mnasikia kuna forces mbili. Kuna forces ya president na kuna forces imekuja ya governor. Governor wamesikana 47. Wao wanasaidiana, hata ukikula ukiiba, governor wanakuja wanakudefend. Senators wetu wamekuwa weak. Ile ni nyumba inafaa hata ifungwe. Kwa sababu senators ndio alikuwa anafaa aseme tunataka ID yako na yako na yako. Ile ni political house.
Si koti, ni ya kusaidia MCA.
Na let me Wow. Yes.
Lakini wamesaidi na mama. So wapi counties? Ni pesa tunaharibu.
So Meru Makarina, mheshimiwa, ukiangalia sasa Meru is in Central, I believe.
Yeah.
Yeah, hiyo wana consider it to be ni Mount Kenya generally.
Ni Mount Kenya.
Ukiangalia sasa mambo ya kingship conversation, tumeona hii mambo imekuwa kwa news sana. Hata jana Maina Njenga walikuwa wameandika kwa gazeti, anasema ya kwamba yeye ndo kingship, king, inaitwaje, kingpin.
Kingpin.
Yeye ndo kingpin wa Mount Kenya. But we also know Uhuru Kenyatta, bado yeye ndo Jubilee Party leader, chairman Azimio.
Bado yeye ndio kingpin.
Sasa when it comes to the future of Meru politics, mnataka kualign wapi with the Gachagua narrative? Bado Uhuru ndo ana call shots, maybe mtaendelea kuengage na Uhuru awapatie direction, or maybe Maina Njenga atawapatia direction.
Uhuru kitu ile anaweza fanya kama Gachagua alikubali kuongea na yeye, akae chini aongee na mimi si mtu wa kusupport serikali, lakini mambo ya kingpin wakizaa jua leo hii, hata Maina Njenga, hata Moses Kuria, hata akina Mithika, si zote Mount Kenya, tunafaa tusikize sauti ile Gachagua alisema anataka kuongea na Uhuru. Unapinga yeye ndio deputy president, hata kama sikuwa nimemchagua na amefaulu, ameshachaguliwa, tunafaa tumsikize, tusikie anaambia baba yetu nini, kwa sababu mimi naamini Uhuru.
Okay.
Lakini ukiona mtu hataki aongee na Uhuru, si unajua ni nini? Ruto ndiye anaharibu Mount Kenya,
Aha, ala.
Oh.
ataiharibu na ataharibu hata Nyanza nini hii ya kina Mudavadi,
Yeah.
Western.
ndiye aweze kupata loopholes ya kuongezea term and hii ataendelea.
Kuna watu wanasema UDA ni party ya Mount Kenya. Kwa hivyo unasemaje Ruto anaharibu Mount Kenya?
Si Ruto ndiye anataka kuwa kingpin hata wenu nyinyi. Ndio unaona anasema ameleta huyu anaitwa aje huyu wao wenye walituumiza.
Na kuna
Huyu alikuwa hapa juzi King wote, hata sitakangi kuwataja.
King Charles.
Juu watu wetu Meru ndio walikufa wengi.
King Charles.
King Charles anasema King amekuja, kwa hivyo ile tuki nyingine yote itoke. Sasa watu wetu wa Mount Kenya hawana hiyo idea, wajue hiyo umoja yetu ikiisha tuipeane lote kwa wengine, ni hivyo.
Hivyo ndio
Na nataka kuwaambia hata kama Gachagua hawezi ongea, mimi ni mtu wa ODM, lakini ikifika ni mahali ya kingpin, wacha hao anaongea, wacha atafute former president waongee.
Rais walisema Gachagua, si Gachagua alisema live yeye atambui hizo mambo za kingpin, hata hataki kuwa kingpin.
Hata wewe huwezi ongea,
In fact hiyo kingpin inanga ofisi, hailipangwi mshahara.
ni ulikuwa unataka kipolitiki waongee nini ingine? Kama president yako ameenda Nyanza, ameongea ubaya wako, unataka aongee nini ingine?
President aliongea ubaya.
Na watu wako hawakusaidii wewe, yule uko hapa chini.
Ma
Mheshimiwa, do you think right now inafaa kuwa it's the perfect time for Mount Kenya kukuwa na party yao kivyao, watoke Jubilee waanze tu ingine ya fresh?
Hakuna party watakuwa naye juu wanagonganisho ndio wasiwe na party.
Idea ni wasikuwe na party.
Wakati unasikia tunataka usaidizi na tunaona makosa iko hapa, tunaambiwa hakuna makosa, si ndio mwizi kupigana? Msiulize hiyo fertilizer, msiulize miraa yenu inaenda wapi. Kila siku miraa hapa inamwagwa, na tuko Kenya, haijawahi fanyiwa hivyo tena.
Kwa hivyo hawataki Mount Kenya kuwe na party.
Kila siku taxes za miraa inaongezeka. Unapigia nani?
Wa.
Unaambiwa tuko ambavu. Somali wametake over kila kitu.
Yeah.
Ndege yao isipobeba yenu ya Kenya iwezi beba, na tuko nazo. Kwa hivyo Wakenya wasione kama sisi wa Meru hatuumii. Juu unaongelea Meru, juu mimi napeleka miraa pale iwezi enda. Kwa sababu ya nini? Simu inapigwa direct. Wewe utapigia nani? Kwa hivyo kuwa na kingpin si wa siasa wa pande ile ulipigia kura. Wacha tuwe na mtu wetu yule anatuongelea. Na Gachagua kusema hataki kingpin, si yeye anasema.
On behalf.
Ni watu wa Mount Kenya wanafaa wamwambie wewe ndio utakuwa unaongea hii na hii na hii.
Kuna watu wengi, Mike, wana feel the central part, especially hii pande za kina Nyeri, Murang'a, Kirinyaga huku, apart from akina Embu, Meru, Tharaka Nithi ukienda hivyo, the people from this side of the mountain, tuseme like east of the mountain,
Tigani, Mount Kenya East
wamekuwa ndio wanatawala sana mambo ya Mount Kenya Central politics.
Central. Yeah.
Na watu wa Embu, Meru huko pia wana feel it's their time now pia wakuwe na mtu wao pia anaweza ongea on behalf ya watu wa huko.
Ndio wameweka Kindiki.
Na naulizaje, don't hii story ya kingpin, Don't you think inafaa bado iangaliwe kwa hiyo upana?
Already iko, ndio tunasema Gachagua alisema anataka kuongea na former president.
Uhuru.
Yeah, Uhuru.
Na kisiasa hata mkikosana si mbaya.
Kweli.
Na yeye ndiye ako kwa serikali amekubali kutafuta ndugu yake. Si Mount Kenya West. Mount Kenya West ni pande hii.
Yeah.
Mount Kenya East ni ile tunasema tuko na Mithika na Kindiki. Na tukasema wao wanajadiliana na Gachagua.
Gachagua.
Sasa watu wakisikia hiyo, wanajua hii watu wakijiana line hivyo, watakuwa na sauti moja.
Mheshimiwa, let's take a short break, tusikie news alafu tuendelee na hii conversation tukirudi. Right now it's 8 a.m. Good morning. Steph, wanaweza fanya sasa Matiang'i apambane na Ruto 2027. Ati hiyo ni watatu surprise. Is it true?
Wakijaribu kuweka Matiang'i ashindane na Ruto, itakuwa ni kama kupiga brush na maji tu bila kuweka dawa.
Ni walkover. Hiyo ni walkover.
Jesus.
Kalonzo is the best. Mtu amekufa na sisi bwana.
Yeah. Lakini wanasema hana ile
Hiyo ana ndio Raila anakuja naye. Na ile Raila naye hakuwa naye ndio ile Kalonzo ako naye.
Kwa hivyo Raila akamwambia tosha.
Front.
Ai, ai, itakuwa noma.
Weka defense yako na yule mtu unajua.
All right.
Weakness ya Kalonzo tunaijua.
Haya.
Tukiiweka mpaka hata Ruto anajua, ndio unaona anakaa akiongelea Kalonzo.
Haya.
Na yule Raila ataweka kidole hivi aweke Kalonzo.
Aseme Kalonzo tosha.
Haki ya Mungu tosha.
Tosha.
Kenya itainuka.
Haya.
Hakuna wageni watakuja hapa tena.
Ah, my
0719012700. Wase tuko na Mike Makarina. He is from Meru County, is a businessman, philanthropist, politician, activist, kila kitu. 0719012700. Unaweza msalimia mheshimiwa hapa hivi ama if you have a comment or a question, the floor is yours. Tuanze na Noisemaker wa Nyeri. Good morning. Karibu sana Noisemaker, mambo vipi? Uko ready for the weekend?
Ya vipi huku Raza Jet tuko locked.
Asante sana, gotea mheshimiwa hapa hivi Mr. Makarina.
Salimia Gishogoma hapa na mheshimiwa.
Ah, nimesalimika bro.
Tuko chonjo, tuko chonjo bros.
Ongea na sisi bro. Uko na swali ama comment?
Wa, mimi nilikuwa nasema hiyo mheshimiwa mambo anasema ni ukweli.
Kwa hivyo nakubaliana na Neville ukisikia hiyo maneno ya Governor Mwangaza. Amesema Mwangaza is hajui kufanya kazi na watu.
Ya, unaona ukiangalia behind the scene. Mambo ya governor bana jo.
Wewe umesikia gani?
Wa, venye anaongea na wao au ma MCAs bana.
Really, eh?
Wa. Na ni bishop.
Kwa hivyo ni ukweli ati yeye ni bully?
Bana jo, bana jo.
Alright, asante sana Noise Maker wa Nyeri. Noise Maker amesema, ile mambo ya governor kwa ground ni noma sana. OT from Likoni, karibu sana wa brother.
Hey, hamjambo bwana.
Tuko sawa sana, Kevo Badman is here na lakini pia tuko na mheshimiwa Makarina Mike from Meru. Unasemaje bro?
Hebu kwanza msalimia Makarina sana bwana. Makarina ni mtu anajulikana Kenya hii sana sana kila pahali.
Asante bro.
Na ni mwanaume anajulikana kwa kupigania haki ya walemavu na Wakenya kwa ujumla wale ambao wako chini.
Exactly.
Sasa mimi nataka kusema hivi Makarina. Kwanza hiyo msukumo ya kuweka Kalonzo asimame hiyo uchaguzi unakuja, msukume kabisa. Huyo Kalonzo nataka aingie mapema apige huyu jamaa 10 kabisa. Maana huyu jamaa anafinya Wakenya mbaya sana. Unaona?
Na Matiang'i?
Ah, bana Matiang'i haiwezani na Ruto bwana. Ruto, unajua Ruto. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie tata. Dakika kidogo tu nikueleze kitu hapo.
Talk to us.
Kalonzo akiwekwa hapo. Kalonzo Meru watampigia kura. Central watampigia kura. Nyanza watampigia kura kwa mpigo, Coast yote. Yaani huyu jamaa akitajwa pap, nakwambia Ruto hata mwenyewe anaanza kutayarisha State House akihama akirudi Sugoi.
Wow.
Jambo la mwisho.
Yes.
Ningeomba Makarina bwana wakae chini na huyo mama mazee, waelewane tu kwa ajili ya wananchi wa Meru. Wananchi wa Meru wanahitaji maendeleo, wasaidike. Lakini hii vita vya kisiasa za kiubabe zikiendelea Meru, naona Meru bado itarudi nyuma. So mimi namuomba tu waende wakae chini na huyo mama kwa vile Senate ishapitisha. Waelewane ili wananchi wa Meru wapate maendeleo mazee. Yangu ni haya tu mazee.
All right, asante sana OT. Thank you so much for giving us a call. Let's talk to Deno Wanyeri. Good morning.
Ah, huyo vipi?
Karibu sana Deno, unadaiaje manze? Tuko na mheshimiwa hapa hivi Mike Makarina. Talk to us.
Ah, mgotee sana. Nimezoea kumcheki kwa JCM TV, ako fiti.
Ako fiti eh?
Alafu mdedicate hii song ya Gramps Morgan, There is a place for people like you.
People like you, sasa inakuja hiyo inaenda Makarina, big tune.
Fiti,
Mbambe na mgotee Gishogoma hapo.
Niko fiti baba lao jo. Blessed, blessed.
Ah, show iko right on.
Asante sana bro. Phanton.
Halo.
Niaje Phanton?
Bosi, nilikuwa nasemaje?
Talk to us.
Unaduwira poa sana.
Asante maze bro, tunasema thanks.
Jo bana, wewe ni kama prophet.
I give thanks, we give thanks. Asante sana Phantom. Big up.
Alafu Cape.
Yeah. Talk to us.
Unasemaje? Nilikuwa na request ngoma tu.
Kuna kitu unafanya.
Kazi inafanya.
Yes, sir.
Kazi inaendelea.
Bora unaifanya kwa roho yako, si kwa sababu watu wakupee kura.
Exactly, Mike.
Mi wajua hakuna kitu nataka Wakenya wanipee.
Umesema watu
Nataka Mungu ajue roho yangu wakati alinitoa kwa ile shinda. Ndio unapata kuna mtu nikiwa msafi hivi anakuambia yule si mlemavu.
Huyo mtu hutembea usiku.
Imagine.
Anafurahia, anaona mimi natembea. Naambia Mungu wa Mungu. Ndio yule mlemavu mwingine amelala pale, akuje anjaribu akae kama mimi.
Exactly.
Hiyo ndio ninafurahia sana. Na ndio kuna swali umeniuliza. Ningetaka mlemavu afanyiwe nini?
Asaidike aje?
Asaidike aje?
Yes, please.
Mimi kuna sacco nilianzisha wakati wa Kiraitu. Ilikuwa inawapea pesa 0%. Badala umpee pesa free, unawawekea sacco yao. Inashikana na benki fulani. Kama pale Meru tulikuwa tumeshikana na NCBA na Equity.
Okay.
So tulikuwa wale ndrona wanakuja, pesa ile wanawasaidia inapewa mlemavu. Mlemavu akisaa pewa, akipewa 1000 inakatwa 50. Lakini yeye atarudisha 1000. 50 ni ya kumaintain yule anasimamia pesa zao.
Ah, okay.
Na tunamuangalia mpaka kwa chief. Kama ni hizo pullover anazona, viatu, tunahakikisha amezona na amerudisha. Akirudisha ile ya kwanza, anapewa mpaka inafika 10,000. Wengine walikuwa wamejenga. Hii ndio idea nilikuwa naye hata kwa mama.
Okay.
Hata kunitusi alifanya makosa. Njuu hii nilikuwa namwambia hata ukipea huyu mlemavu ng'ombe. Ng'ombe hii hata ikiwa pale hawezi kamua nyasi, ataonyeshana kwa TV sawa.
Haezi kamua, haezi peleka kuilisha.
Itakuwa sympathy kwa Wakenya.
Kweli.
Lakini hii ng'ombe nako kwa mtaa, mahali umempea hii ng'ombe ni kukomboa, tunamlipia 2000.
Nyumba.
Hii 2000 analipa na pesa ya loan.
Eish.
Muongezee, umpee hata kioski, tumtafutie kampuni ile inataka kuwawekea kazi, iwawekee. Nilikuwa nimeanza program nzuri sana, ilikuwa imefikisha 3000.
Ah.
Lakini wamerudi chini sasa tuko 500.
Wow.
Wamebaki wale wako na mafuko na kampuni zingine zenye siwezi taja njuru, wanasaidia kwa roho zao. Kwa hivyo ile kitu ningeambia Wakenya, sio Meru peke yake, hata president pale kwa ofisi yetu kuna wheelchair zinaletwa na NGOs. Kuna watu wa Kenya wako na roho ya kusaidia, lakini ile inasaidia inafikia yule mwananchi anaumia. Ni njia gani ya kufikia yule mwananchi anaumia? Tuko na chief, tuko na assistant chief, wanalipwa mshahara ya ushuru ya Wakenya. Hao ndio wanafaa watupee yule mtu anaumia.
Kweli.
Na wacha kila mlemavu ajulikane kwa kanisa yake. Mtu aende kwa kanisa ajulikane. Hata kama hukuenda shule, huwezi enda kanisa. Ndio Mungu akuinue kutoka hapo.
Kweli.
Na watu wetu wale wanasikilia mambo ya kanisa, wacha kutumia kanisa kama njia ya kudhulumu mlemavu.
Kweli.
Unamuonyeshana kwa kamera wakati uko na wageni wale wana maana, unamuweka huko nyuma ya tent. Na kuna watu wanasema JSC, napenda huyu kijana anaitwa Kiengei. Siendangi kwa Kiengei juu ya jina. Naendanga pale kwa Kiengei kusupport, kununua kama ile nikaunga, kupeana wheelchair kama hii. Ndio waone hata kama ni hydraulic ni ya pesa mingi. Kuna mtu ako naye anaweza peana juu ya roho ya Kiengei.
Kweli. Kweli.
Yaani kuna kitu iko ndani ya Kiengei ndio ilinishika.
All right.
Wengi wanasemanga napenda kupeana kwa Kiengei. Napeana hata kwa kanisa zingine ni vile haijawahi tokea. Kwa hivyo naomba walemavu wenzangu, wacha kuambiwa wewe uko na laana kwa kitanda. Hauna laana. Mbonde ndio mbaya, ndio imeharibika. Hata kuna gari zimeharibika mbonde hapa, lakini injini iko sawa.
Kweli.
Toka.
Hata imeandikwa you are able differently.
Toka.
So na sasa juu ni ukweli.
Wacha utuziwe. Na yule anakutuzi, wewe huwezi kuwa kama yeye.
Kweli.
Kama mimi saa hii siwezi kuwa kama wewe tena. Lakini wewe unaweza kuwa kama mimi. Wewe ndio utakuja uhitaji idea kwangu.
Kweli.
That's true.
Advice.
That's so true.
Lakini mimi sitaki advice kwako kwa sababu hata ukijaribu kuni advice hautanisaidia.
Kweli.
Ndio unaona kama yule Cosmo Joy anasema mimi natembelea chini.
Oh, Cosmo, ule chaliwa majuu.
Yule sali wa Manjuu.
Ule chali wa ghetto. Ah.
Mpaka watu wa Manjuu wakakasirika wakanitumia yeye ni nani.
Aha.
Nikakuja kugundua yeye ananidharau natembelea chini.
Aha.
Lakini yeye hawezi fikia. Hata dolari hawezi.
Eh?
Kwa hivyo walemavu wanaziduliwa na matusi, kubabaishwa.
Kweli.
Mungu huna miguu, hauna macho, lakini kuna kitu Mungu amekupea ndani yako inaweza saidia hii community.
Exactly.
Na ndivyo tunasema inaitwa able different. Siku hizi hakunanga mtu kama disabled.
Napata mtu anatoa wimbo hapa, ukikuja kumuona hana miguu, hana mikono, lakini ukiulizwa anacheza na nini?
Au unashangaa. Eh.
Ni ulimi.
Na wale watu wako na watoto kama hao wako able differently na wanawafichanga kwa nyumba. Ungeambia wazazi nini?
Ningewaambia ni baraka. Na ndio naambia president hivi, hawa watu wako na kiwango yao. Ile kiwango ya wale mama wako na watoto wanalala flat. Kuna mlemavu totally wa akili. Yule mtu wacha afikiwe na ile shilingi yake, ushuru wa Kenya wametenga, wakasema hiyo ni donation. Ile ndio baraka na ile ndio tithe ya maana.
Kweli.
Unaenda unapea pastor tithe ya nini? Na kuna mtu amelala miaka yote 30 flat. Enda utoe hiyo tithe. Na ndio namuomba rais. Na yule rais ataingia asikie ile maneno tunamwambia yule mtu wa chini. Wache ile pesa ya walemavu ikishawekwa afikiwe yeye mlemavu.
Ikuwe ni ya walemavu.
Na registered iwe registered, si kuregistiwa tu watu na ulemavu. Kuna mtu amelala flat, kuna mtu kama Mike ako na mikono anaongea, anaweza fanya kazi. Kuna yule hata hawezi pinduka, anapinduliwa for 40 years. Si Mungu. Maombi yangu siku moja isikike na Wakenya wote. Na redio kama hii yenu inatoa sauti ya kuinua mlemavu, imuinue.
Absolutely.
Muone hii mashinda ya mafuta ishe. Hii mambo ya kutembelewa na rais kila siku wanakuja na mandege, hakuna kitu wanaacha. Ndeni mnaambiwa kuna ndeni, hamwambiwi imebaki ngapi, hamwambiwi arrears. Wakenya wamekuwa susu, tumeisha.
Alright. So mheshimiwa, because of nagusia mambo ya maandamano, kwa sababu kuna hii dialogue conversation nasikia ziliisha.
Bipartisan.
Bipartisan, yeah, by the dialogue team. And you as a member of ODM and of course the larger Kenya Azimio Alliance, kuna watu wanasema ni kama tu kupata solution yoyote kwa sababu maisha inaendelea kukua ngumu, and now we have seen members of the government wanasema hii vita ya Hamas na Israel itaendelea kufanya vitu zikuwe noma kwa ground, right? Nyinyi kama Azimio, what's the way forward sasa?
Bipartisan ilikuja wakati Raila alijitokeza, Wakenya wajitokeze watoe sauti yao.
Kweli.
Sauti ya Mkenya, maandamano na sufuria si mawe. Sauti ya Mkenya alitoka kuelezea shida yake. Serikali ikakuja kudefend ile mambo Wakenya wanataka ifanyike na risasi. So ndio naomba baba, ndio naomba Kalonzo, ndio naomba Martha Karua, ndio naomba Jimmy Wanjigi, tuachane na maandamano, wacha watu wenyewe wajitokeze, hata si ni Wakenya. Kwa sababu Wakenya walisema tumeharibu mali yao. Wengine wanasema tunawasaidia. Kwa saa hii hakuna mafuta ya Mkalenjin, ya Mkikuyu, ya Mmeru ama Mkamba. Shida ile niko nayo ndio iko na Mkalenjin.
Hapo ni kweli.
Shida ile ndio niko nayo ndio iko na mtu wa kutoka Kisumu. Kwa hivyo wacha wao wenyewe wajitokeze, juu imefika wakati wa kuambia rais wazi, hatukuogopi, tufanye vile unataka.
Umesema Wakenya wajisort na Raila hamutaki, watu wamesema amenyamaza sana.
Hata nyamaza aje, na aliambiwa yeye ndiye anaua watu. Ameshika watu mochari.
Na
Watoto wanauawa kutoka Kisumu, hata si wao wanaandamana. Kama mimi si mtu wa Kisumu, nilikuwa na maandamano Meru. Na hebu nikuulize, mimi ni mlemavu, niko juu ya gari. Ni nyumba ya nani nitagonga na mawe? Na nilishikwa nikanyang'anywa mpaka wheelchair, niko na kesi mbili kotini ya kuharibu mali ya watu. Watu wangu tuliandamana kama walemavu na mawheelchair. Tulishikwa sisi zote. Kwa hivyo serikali ndio itakubali wako na shida. Na ile wako shida wako naye ni Wakenya watawaforce wenyewe.
Lakini
Wakenya wakisikia leo ni maandamano, si lazima ungojee Raila. Mtokee pande hii na pande ingine tukutane Nairobi.
Lakini nakumbuka watu walisema ile kitu iliharibia Raila ni ile handshake kati yake na Uhuru. This time pia tunasikia rumors kuna venye Raila anaongea na Ruto chini ya maji, labda itakuwa handshake in another form. Is that the right thing kweli Raila kufanya? Aende aongee na Ruto?
Kwa sababu hii serikali itawaambia handshake ndio iliharibu uchumi, ile iko saa hii ndio ile ilikuwa wakati wa Raila. Ile uchumi Ilikuwa uchumi ya Raila na Uhuru.
Saa hii imeharibika.
Saa hii tunapitia hapa juu. Sure. Barabara zote Uhuru amefanya. Saa hii Ruto anajaribu kujifanya kama Uhuru, angalau waone kama itafanyika.
Okay.
Uhuru alienda akajua wasipokuwa pamoja na Raila na wawe pamoja na Ruto, Kenya itasonga mbele. Akajileta chini. Hiyo ndio wanaitanga handshake. Ni watu husikizana idea. Anakuambia wewe kwetu hakuna kaa hivi, Kenya iko hivi na hivi. Ruto hataki hiyo idea. Anataka awe na idea yake, alete wageni awatusubaise na mandege kila siku, mandege, ma president wamejaa hapa. Faida yao sijui ni pesa wanakujia, badala walete dola. Niliambia watu dola itafika 300. Nikawaambia mafuta tutakunywa mafuta na 400. Tunaelekea huko. Ndio unaona mtu kama Moses Kuria anaongea kama mtu wa simu.
Kwa hivyo 2027 umesema Kalonzo is the way to go.
Kalonzo is the way to go. Na naomba Raila hata asichange.
Na Wakenya watapatia Kalonzo kweli?
Nakwambia Wakenya watapea huyo Kalonzo.
Yeah.
Wakenya. Unajua sisi tunakaa na mwananchi wa kawaida.
Lakini juzi tulisikia huko Nyanza president akisema huyu Kalonzo huyu atatoboa kweli.
Kwani yeye Unadharau mwanadamu na wewe si wewe Mungu.
Anadharau Kalonzo.
Ulikuja na jina ya Mungu. Ndio hiyo tumeweza kugundua hii mambo ya kanisa tukicheza naye Kenya itaanguka.
Mike.
Ndio unaona Rwanda walikataa hii mambo ya kila kitu.
Mike.
Kila mtu akitoka na kanisa yake ni Mungu, Mungu. Inakuwa makezi.
By the way, Rwanda walikataa hiyo maneno.
Meru County imeumia juu ya hiyo jina Mungu.
What?
Wewe huwezi enda kanisa ya mwingine juu uko na yako na wewe ndio gavana. Au comes tutasaidika. Kuna watu wanasema hapa MCA wako na makosa. Ni wapi watakutana na gavana wafanye conversation? Hata kuja harambee kwako, hataenda kanisa ingine, hataenda harusi, Ofisi imefungwa, yeye ako ground.
Ofisi imefungwa.
Ni wapi mtaongea?
Alright, Kevo, tukimaliza.
Mimi bado niko kwa maandamano. Mzai, Mike, kasa ukiangalia. Umesema poa sana. Raia ndio jitokelezee
Wenyewe ndio wanaumia.
Juu ya kitu moja, kuna watu wanasema already there's that kind of handshake inaendelea chini ya maji. Baba, kiti ya opposition, office of the opposition na ya prime minister zinaingizwa kwa hii mambo ya bipartisan talk. Unaona? Yet Wakenya wengi hiyo sile mambo imewapeleka kwa maandamano. Unaona? So watu wanasema baba amenyamaza kwa sababu maybe mambo yake imeshaangaliwa.
Baba watu wake wameuawa na Wakenya hawakuongea. Kama mi niko na kesi tatu, mi ni mlemavu. Baba ataongea na kesi iko kotini na hakuna kitu nimefanya. Wale wanapinga si Ruto wala serikali, ni wenzetu. Kuna kijana mmoja aliniambia anakunywa mafuta ya 500 kwa bodaboda yake. Anapata 450. Already ame lose 50. Sasa yeye akisikia nimeshikwa asema wachana nao ni watu wa masufuria. Nani atamtetea? Yeye alipigia ile serikali kura, mimi sikuipigia na ikosoa. Badala aseme kweli, saa hii umesikia watu wamechange. Na hiyo sauti wameanza hiyo. Baba atajitokeza wakimuonyesha wako na goodwill. Na ndio tutaambia hata si baba tujitokeze. Lakini si ati tukipigwa marisasi hatuna makosa, tuko na matawi na sufuria. Wao wanapiga makofi. Waza wa Kenya tushikane. Tutetee. Tunapenda Ruto.
Kweli.
Tunapenda Gachagua, hata mimi nawapenda. Lakini uchumi haiwapendi. Hakuna mahali tunaenda na wao. Kuna mtu amekuambia unavaa suti, tumbo iko na njaa. Hiyo itapiga network down.
Kevo, briefly.
Yeah, my last part is short, Muhesh. Kasa ukiangalia Mike, Meru hakuna amani. Hiyo ndio ni ukweli.
Meru itakuwa na amani.
Mother ndio huyo ametokea. Wewe sasa juu Meru, especially Vybez Radio huko Meru inasikika sana.
Sana.
With over 15 million listeners sasa wanasikiza hii show yetu.
Sana. Yes.
Mike, umepewa hii opportunity ufikie governor wa Meru, muongee na yeye.
Uwe na handshake.
Ungetaka kumwambia nini ndio Meru imove mbele?
Ningetaka kumwambia mamu, we ni sister yangu. We ni kama my sister na tunakupenda. Wacha kujiweka kivyako. Wacha kuwa kila kitu radio ni yako, huwezi kuja hapa usikizwe na mtu mwingine. Wacha kuwa mambo yako ni personal. Wacha kuweka mambo ya Meru County kama family. Wacha na wewe roho yako iwe wazi kama ya Mike. Jiongee. Tunaweza kuwa si ndio tunakukosea na hatujui. Hakuna mtu hawezi kosewa. Kuja ujiongee mahali ingine, uulizwe swali. Wacha kuwa unahojiwa tu na bwana yako, hatutajua. Wewe umuulize maswali ukiwa free na yeye ajibu akiwa free. Wakenya wote wajue mahali makosa iko. Na niambie mama, wakati watu walikuchagua walijua wewe ni mama. Hawakuchagua mzee. Jiamini wewe ni governor. Tuongoze kama governor. Kama ni MP wamekukosea, unaongea ukweli. Watu wanaona ukweli. Alafu tupunguze masinema kwa watu wazima. Kwisha. Meru itaenda pamoja.
Ungependa kuwa na handshake na Cosmas?
Cosmas bado ni mtu mdogo, nilikuja kugundua ni mtu mdogo. Mtu anatusi Mama Ngina.
Imagine.
Huyu anatusi Mama Ngina, anatusi CS Linturi.
Hiyo Haikunifurahisha.
Anasema mimi natembelea chini na matako, na kweli natembelea. Ukishapata accident, mpaka utembee na matako, hakuna jingine. Ama kichwa.
Juu umekalia wheelchair.
Kwa hivyo yeye siwezi tembea na miguu.
Wow.
Kwa hivyo huyu ni mtu ako chini unless akuje agundue ni nani anacheza na yeye, ni mwajiri mwezi moja, aone hata rudi Amerika kusumbuka.
Wow. No, na maybe unaweza ambia mavijana in the country, specifically wale pia wa Meru, closing remarks. Kwa sababu watu wameshindwa na maisha huku nje.
Ile naambia Wameru ni tupiganie ile mmea yetu tuko naye. Miradi ilikuwa inaitwa Nkoro Meru. Sasa hii inaenda ikining'inia. Tupigane. Na kupigana kwenu ni hata kama ni opposition. Tuende serikali ijue hamuwafuati tu. Huwezi fuata serikali yenye haikupiganii. Makadamia ndio hiyo mlipanda. Sasa hii inanunuliwa na 30. Na mlikuwa mnauza na 200 wakati ya Uhuru. Kwani hao wa China wamefukuzwa na hii serikali? Wasiwapewe hizo barua waliambiwa hawana, wakuje wanunue makadamia. Kwa hivyo serikali ya Ruto inatuangusha totally. Na ndio unaona hata tuko kanisa left right, left right. Na niambie Wameru, mimi niko ready kuwapigania, ndio unaona nasumbuka kotini na wheelchair na silipiwi na mtu. Na niambie MCAs, mimi najua ile shida hao watoto wamepitia. Wengi ni wale tulisaidia, wengine wametoka form 4, Tukawapea kitu kidogo ya kutoa posters. Watu wakachagua. Ni watoto hawana kitu. Sasa hata akipigwa yeye, akipigwa na gavana, akuja apigwa na senator, ameisha.
Ameisha.
Kwa hivyo Wakenya watawachukia tu. Hakuna mtoto hawezi taka kusaidika.
Kweli.
Kwa hivyo senators wajue pale, senators wako pale. Ni mtu alikuwa wakili, ni mtu alikuwa anafanya kazi. Gavana ni watu ambao wamekuwa MP, wakakuwa nini. Hawa ni watoto wenu. Kaeni na wao chini, muwaweke katikati. Kama ni senators, muende counties. Kama Meru hiyo iko na shida, muelezee MCA ni nini mnaweza tuletea tuwasaidie. Si kukuja kusomea watoto pale mbele yenu.
Alright, asante sana.
Hawana chakula, hawana hata pesa ya wakili. Kama wale mawakili walikuwa pale ni sisi tulichangia. Hawana. Lakini gavana ako na mawakili wamelipwa na serikali.
Alright, asante sana. That is Mike Makarina.
Makarina.
Ah, we tumependa hii conversation, Mheshimiwa Mike Makarina is a politician.
We.